Yes, habari mdau wa masuala ya usafiri na kukaribisha sana ArrivalTV. Please naomba subscribe na kulike channel yangu ili iweze kukua. Leo na kupitisha safari ya kutoka Dallas, Texas mpaka Dar es Salaam, Tanzania. Lengo ni kwamba utajifunza namna ya kucheck in mageti ya kwenye ndege na kupata uzoefu mkubwa kabla hujaanza safari yako kutoka kwenye mahali unapoanzia safari mpaka utakapofika. So please naomba sana uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare, na uniambie unataka kwenda wapi, unataka kusafiri kwenda Marekani, Ulaya, popote pale unapotaka kwenda, sisi tutakusaidia na kukupa ushauri wa make sure kwamba hautakuwa stranded kwenye ma airport na destination mbalimbali. Thank you so much guys, I love you.
Tanzania. Leo tunapambana kwenda kwenye mageti ya ndege. Hii airport ni kubwa sana, yaani hakuna namna unaweza ukafananisha na zile ambazo tuko nazo Tanzania. Watu wa Dar es Salaam tuonane, watu wa Mwanza tuonane, na Mungu awabariki, mniombee kwenye safari hiyo ambayo itaenda kuwa bomba kabisa. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Hapa natafuta geti la kwangu kwa ajili ya kusepa kwenda mataifa mengine. Yeah. Okay. So where is the usafiri, lazima ujue geti ambayo unatakiwa kupandia ndege iko wapi. So geti ni hizo hapo juu kama unavyoona hapo. Hizo ni geti mbali. Kipa hapa masaa 15 kutoka hapa mpaka Doha, masaa 15. Ndege haishuki wala hainywi mafuta. Yaani kisha kunywa mafuta hapa, mafuta mengine yanaenda kunyweka Doha. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni mwendo yani wa kuganda hewani mpaka kesho, yani mpaka kesho. Yani ni sawa kama unatoka Mwanza. Unatoka Mwanza na kama vile unatoka Mwanza na hivi, kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa gari ni masaa mangapi? We, nikuoneshe hili dude mwanangu. Unaona hiyo elevator hiyo my friend? Mambo ni mengi. Hapa napiga piga round tu kidogo hapa airport ya Dallas inaitwa DFW ko Dallas International Airport. Hii airport ina terminal nyingi sana. Yaani kwa nchi ya Marekani ukiacha Atlanta, hii ndio airport inayofuata kwa ukubwa. Nafikiri ni airport ya pili kwa ukubwa duniani. Airport ya pili kwa ukubwa duniani. So unaweza kuona ni airport kubwa sana. Inaitwa DFW, ndio kodi yake hii. Unaona watu wako wanafanya hapa, ndo unavyoona huu mstari ni kwamba ndo watu wana check in kuingia kwenye ndege. Hawa raia wote hawa wanazama kwenye ndege, na hiyo ndege ni kubwa sana. Yani nitakuonesheni mpaka ndani muweze kuona. Kama uko na interested na masuala ya safari, tafadhali ni kuombe uweze kusubscribe kwenye channel yangu ya ArrivalTV. Tuko tunapeana update mbalimbali zinazohusiana na masuala ya safari. Kama unaona zile screen pale juu, zile zinaonyesha ratiba za ndege. Kwa hiyo kama ukifika mapema na ukikuta kwamba ratiba ya ndege yako haijajulikana, basi unaweza ukaangalia tu kwenye zile screen na ukaweza kuelewa ndege yako inaingia. Subscribe kwenye ArrivalTV, tutakuwa tunawasanua wasafiri kwenye masuala mbalimbali yanayohusu safari. Hapo lazima ujue kwamba kilichoandikwa kwenye hii boarding pass ni D11, na ndio ile unaiona hapo D11 hapa. Maanake huo ndio mlango wa kuweza kuingilia hapa. Na hapa huyu mrembo ataskani hii.
Hello. Welcome on board. Thank you very much. We'll be on the second right. Hello. Welcome on board. We'll be on the second right, please. Hello.
You go, Mr. Patimo.
Yes, sir.
19A will be on this side, please.
Thank you. Oh, here. Skrini ya kwenye ndege ndo kama hiyo hapo. Hapa tayari kuna blanketi. Hapa kuna headphone. Hizi ni headphone ambazo unaweza ukashuka nazo, na hili ni blanketi pia ambayo unaweza ukashuka nalo pia.
So baada ya kukufikisha kwenye ndege, nimekuonesha toka napoingia mageti ya ndege, jinsi ya kuingia ndani ya ndege. Hapo juu hiyo video unayoiona ni mlima wa Kilimanjaro wa Tanzania kwa juu, inaonekana hivyo. So nikuombe sana usubscribe kwenye chaneli yangu ya ArrivalTV. Kumbuka sisi ni marafiki wa wasafiri. Sisi kila unachohitaji kuhusu safari, kuhusu visa, kuhusu tiketi na popote unapotaka kwenda Marekani, Japani, Uingereza, popote unapotaka kwenda tuambie kwenye comment. Lakini pia nikuombe sana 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 uweze kusubscribe, unipe support tuweze kukuza family together. See you guys kwenye next video. I love you all.